Kamati ya siasa ya kata Msamala imefanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya miradi hiyo ambayo imetembelewa na kamati hiyo ni miradi ya elimu, ambapo kamati ya siasa ya kata Msamala imetembelea shule ya sekondari ya Msamala na shule ya msingi Mkuzo. Na katika shule ya sekondari Msamala vyumba 11 vya madarasa vimejengwa katika shule hiyo, na huyu hapa ni Deogratias Chaima, mtendaji wa kata ya Msamala.
Pamoja na utekelezaji wa miradi hii, kata imepata manufaa makubwa sana kupitia miradi hii ikiwemo kupunguza kero za upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule nufaika za msingi na sekondari, kuboreshwa kwa mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia, kupungua kwa msongamano wa wanafunzi katika vyumba vya madarasa, kupungua kwa kero ya kukosekana kwa mawasiliano kati ya eneo moja la kata na jingine mara baada ya kujengwa kwa miundombinu ya daraja na vivuko. Kumekuwa na hamasa kubwa ya makundi ya wanawake na vijana walemavu katika kuunda vikundi na kukopa mikopo ya asilimia 10 ambayo kwa kiasi kubwa imewasaidia katika kukuza mitaji yao katika shughuli mbalimbali za kiuchumi wanazofanya.
Kwa upande wake, Michael Mbano, mstahiki meya manispaa ya Songea ambaye pia ni diwani wa kata ya Msamala, amesema wajibu wa viongozi kutembelea na kukagua miradi inayotekelezwa na serikali hasa pale inapoanza na sio kusubiri mpaka imalizike.
Kwa mara ya kwanza Msamala sasa wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati. Kwa mara ya kwanza toka tuanzishe shule. Tupige makofi kwa Mama Samia sasa. Lakini tupige makofi kwa Dr. Ndumbaro mbunge wetu. Tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sababu wajumbe wa kamati ya siasa wa kata wana wajibu, na ile nataka nitoe wito, wana wajibu kuhakikisha kwamba wanaisimamia ilani katika eneo lao. Kwa hiyo sio kwamba mmekuja hapa kwa bahati mbaya, ndio wajibu wa kamati ya siasa katika ngazi mbalimbali. Kwenye kata wajibu wake ni kuhakikisha kwamba shughuli zote za maendeleo na utekelezaji wa ilani zinasimamiwa. Tusisubiri viongozi watoke juu waje waangalie, sisi wenyewe hatuna muda. Na hiyo tusio tunasubiri ziara rasmi kama hizi, lakini hata wakati wa utekelezaji wa miradi, ushawishi wangu muwe mnatembelea hii miradi wakati wa ujenzi, kama tulivyosikia mwenyekiti wetu muda wote alikuwa anakuja. Kwa hiyo wajumbe wa kamati ya siasa, tusisubiri mpaka mradi unakamilika. Pale mradi unapokuwepo, kama uko kwenye eneo lako, tembelea upate taarifa. Kama kuna changamoto, tunawasiliana mapema, tunarekebisha changamoto. Tusisubiri jambo limeharibika alafu unakaa pembeni unaanza kumlaumu mtu. Hapana, wote tuna wajibu.
Ujenzi wa vyumba 11 vya madarasa katika shule ya sekondari ya Msamala umemaliza kabisa changamoto ya uchache wa madarasa katika shule hiyo, lakini katika shule ya msingi Mkuzo bado kuna changamoto ya madarasa kwa kuwa shule hiyo ina wanafunzi wengi.
Ujenzi huu wa vyumba 11 vya madarasa kwa Msamala Sekondari umetusaidia kwa kiasi kubwa sana. Kwa sasa msongamano kwa kweli hakuna kabisa madarasani. Na tulikuwa na shida kubwa sana ya viti na meza. Kwa mara ya kwanza toka nije hapa sasa nina store viti 100.
Viko store.
Viko store. Tunasubiri. Nashukuru sana sana sana. Yaani ile ya kwamba saizi kukaa chini kwa kweli hakuna. Kwa hiyo changamoto zile kwa kiasi kubwa zimetatuliwa. Kwa hiyo pia nishukuru mwenyekiti pia kwa kuwa nasi bega kwa bega katika huu kukamilika huku ni pamoja na jitihada zake mwenyewe mwenyekiti. Ameshiriki yeye kama mwenyewe. Kwa shida na raha tulikuwa pamoja. Mheshimiwa diwani siku zote alikuwa hapa.
Shule hii ilianzishwa mwaka 2013, lakini kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 1447. Shule yetu ina changamoto ya madarasa. Japokuwa tunaishukuru sana serikali, ndani ya hii miaka mitatu tumepata madarasa 8 na matundu 10 ya vyoo. Lakini bado tuna changamoto ya madarasa kutokana na wingi wa watoto.
Katika hatua nyingine, mstahiki meya wa manispaa ya Songea Mheshimiwa Michael Mbano amewataka wazazi kushiriki katika ujenzi wa miundombinu ya shule na sio kila kitu kuiachia serikali, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Msamala ndugu Frank Mwabalogile akiiomba serikali kuongeza nguvu katika shule shikizi ya Mkuzo B ambayo itapunguza changamoto ya uhaba wa vyumba katika shule ya msingi Mkuzo.
Ziko jitihada kubwa sana za serikali zimefanyika, lakini wazazi wametutelekeza. Yaani kama vile shule ni mali ya diwani au mali ya mbunge au mali ya rais. Kwa hiyo chama tunajiomba muendelee kuwahimiza wazazi kutekeleza wajibu wao. Hatuwezi kuachia kila kitu kwa serikali. Uko wajibu wa wazazi hapa si uone.
Lakini niombe pia serikali, kuna nguvu za wananchi zimetumika kwenye Shule sikizi ya Mkuzo, kwa sababu serikali ikikamilisha ile kule, tatizo la hapa litapungua na imani haitakuwepo, kwa sababu wanafunzi wengine inabidi wahamie kule. Kwa hiyo labda wananchi nao kwa kweli kuchangia wananchi ni wagumu, lakini kwa upande wa kule wamechangia, naona wamejenga si madarasa mangapi?
Matatu.
Madarasa matatu ambayo yako mabomba pale. Kwa hiyo nasubiri serikali nayo itie nguvu yake pale ili waendelee kuwa tena na moyo wananchi kuweza kuendelea kuchangia.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.